Odinga ametupeleka maandamano baada ya uchaguzi ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Akasema ajenda yetu ni matatu. Number one, nafik hawa wawili William Raila, wao ndio wanazidi kunona. Nataka niambie Wakenya, aswa jamii yangu ya Kalenjin, pili jamii yangu ya Wajaluo, lazima tubadilishe siasa yetu ya Kenya come 2027. Mimi ni kijana, mimi sio mzee. Wakati imefika tuwache kufuata wazee ambao wanajali tumbo zao, wake zao na magirlfriend zao, na sisi tunakuwa maskini. Raila Odinga ametupeleka maandamano baada ya uchaguzi ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Akasema ajenda yetu ni matatu. Number one, server lazima ifunguliwe, ile nyungu ya uchaguzi lazima ifunguliwe. Number two, masuala ya gharama ya ushuru kwa Mkenya lazima ipunguzwe, mambo ya kulipaji ushuru. Number three, gharama ya maisha ya Mkenya. Raila yupo ndani ya serikali, mawaziri wake na yeye binafsi anatembea Ruto. Leo hii Mheshimiwa Raila Odinga hazungumuzi hizo jambo ambalo tufanyisha nayo maandamano. Mimi sio kiziwi wala mimi sio kipofu. Lazima niambie vijana wenzangu, na siwezi kubali nihusiwe masuala ya ukabila. Mimi Mjaluo, mimi Mkalenjin, mimi Mkikuyu, kwa ajili ya faida ya Raila Odinga na kwa ajili ya faida ya William Samoei Arap Ruto. Jamii ya Kalenjin, njaa bado zipo. Jamii ya Kalenjin, mambo ya kilimo ya mahindi wameharibu. Kwa sababu gani? Wameleta mbolea ambayo ni changarawe. Hiyo ni jambo la kwanza. Kama William Ruto haana hutu ya kusaidia jamii yake ya Kalenjin ya kilimo, analetea masuala ya mbolea ya changarawe, kisha hakuna mtu wote ambaye amekamatwa. Sasa unaniambia sasa William Ruto ndiye Mesia, anataka kutukomboa sisi kama Wakenya. So wakiungana na Raila Odinga sasa tuwafuate kwa sababu masala yao binafsi. I will repeat again. Mimi sio kipofu wala mimi sio kiziwi. Niko na macho zangu mawili na niko na masikio yangu mawili na kisha niko na akili yangu ni timamu. Mimi si akili taira. Tuwache jambo la kufuata Raila kama kipofu. Tuwache jambo la kufuata William Ruto kama watu ambao ni kipofu. Lazima tubadilishe siasa ya taifa la Kenya. Mimi ninaheshimu Mheshimiwa Prime Minister kama baba na kama kiongozi wa taifa la Kenya. But siwezi kaa mimi nidhulumike kwa sababu Raila Odinga ni godfather. I will not allow to happen. Hizo ni siasa ambayo ilipitwa na nyakati. Siasa ya bunwasi. Afadhali nife njaa kuliko nipewe shilingi 2 nisifu mtu na yeye anatuibia. Saa hii sitima inavurutwa kwa tumbo ya wanaume. Wajaluo wanadanganywa hati tumepewa posti ya mambo ya nini? Ya kawi. Ati mnajua sasa tumeingia kwa Ruto. Ruto ametupea ministry wa energy. Unajua the first time Mjaluo amekuwa waziri wa finance. Ina faida Mjaluo na nini? Kama John Mbadi amekuwa mbunge 15 years, hata lami ya kilomita 5 alishindwa kupiga. Sasa hii ndiyo atapiga? Hii ndio swali ambalo nauliza. Then wewe na ukosefu ya akili yako, wewe unasema oh, pesa inalala Homa Bay. Kama inalala Homa Bay, wangapi ambao ni maskini ambao wanalala njaa Homa Bay ni watu wangapi? Nataka kuambia Wakenya na vijana, haswa vijana. Mimi ni kijana. Kama mimi ni mlezi, mimi ni mzazi, na nimeshindwa kulipa gharama ya karo ya shule wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta, sikukuwa nalipa hizi gharama zote za karo ya shule, public school, CBC. Ndugu zangu, tunanyang'anywa na Raila na Ruto. Hiyo ndio kweli ya mambo bwana. Lazima tuzungumze mambo ya kweli. Kwani tukisema nini nini, nini unaogopa? Unaogopa nchi yako inaibiwa?
Then unakaa tu kitako kwa sababu Raila is godfather. My friend, vijana Wajaluo tuamuke. Hiyo ndio kitu nasema. Vijana kutoka Kalenjin muamuke. Hawa viongozi wawili nia zao na ajenda zao ni moja, kutuibia mali zetu kama Wakenya. Nothing else. Nothing else at all. At all. Na uzindika sana. Kama wako na goodwill na wapiga kura wa West ya Nyanza na Rift Valley, kwa nini zile makampuni zote Rivatex, Kicomi, Sugar Industry, mambo ya agriculture, kwa nini hawazungumuzi kuhusu jambo hizo? Wanazungumza kuhusu Bieu. Sasa Raila Odinga ameushirikishwa kwa serikali ya Ruto, sasa Wajaluo wanapewa kazi. Swala ambalo nauliza, umeona kijana ambaye umri yake ni inatosha na umri yangu? Ama utaona kwamba aliyekuwa mbunge, aliyekuwa governor, aliyekuwa senator, aliyekuwa waziri. Tuwache siasa ya upotovu, siasa ya ukiritimba na siasa ya ujinga na hooliganism. Kama Raila Odinga anaamini vijana, kwa nini hakuwacha John Mbadi abaki pale kwenye bunge kama nominated MP na kisha achukue kijana from Homa Bay aweke kama waziri? Wako wengi ambao wamequalify, wako na elimu kushinda John Mbadi Ng'ong'o zaidi, kwa sababu John Ng'ong'o ni sycophant ya ODM na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga, ndio maana alipewa nafasi. Ugunja constituency wananchi hawana mjumbe yao kwa sababu tamaa na unafiki ya wachache kwa ODM. Wanatoa mbunge ambalo wanajua kwamba tukirudi kwa chaguzi tutapoteza hela zaidi, kisha wanatolewa pia. Wandayi alikuwa minority leader, anapelekwa kwa serikali kwa sababu tamaa. Wanaugunja hawana mbunge. Raila heshimu katiba, Ruto heshimu katiba. Hawana mbunge Wanaugunja, na hiyo sio tatizo la Raila Odinga kwa sababu hiyo sio shida yake. Shida yake napeleke sycophant mwenzake watuibie. Masuala ya Kawe, Raila Odinga amewekwa prime minister, alishindwa kuunganisha stima. Masuala ya Kawe, Raila Odinga amekuwa waziri wa Kawe, alishindwa ye kama Raila kuunganisha. Sasa Wandayi ndiye ataunganisha. Masuala ya Kawe, Ochilo Ayacko gavana wa Migori alikuwa hapo akashindwa. Sasa huyu ndiye ataweza, juu huyu ni watatu. Siasa mbaya, maisha mbaya ilisemwa na Kibaki, Daniel Toroitich, Arap Moi, mzee. Mimi siasa ambayo tunafanyishwa na Raila ni siasa ya kupiganisha jamii. Saa hii wanasema Kikuyu ni mbaya, adui ya Mjaluo. Kikuyu wako kwao. Kwanza hakuna hata mpaka ya Mjaluo na Mkikuyu. Swala ambalo nauliza, wale magavana Wajaluo ni wa Kikuyu ambao wanaibia Wajaluo? Swala ambalo nauliza hao. Zile pesa ambayo inapotea Homa Bay, inapotea Migori, inapotea Siaya, inapotea Kisumu, au magavana wanne ni wa Kikuyu? Hiyo ndio nauliza. Hao pia ni wa Kikuyu ambao wanaibia Wajaluo kwa hizo kaunti nne. Nataka kuambia vijana kutoka Luo Nyanza, tumekuwa tools ya Raila Odinga muda mrefu. Mimi sitaki godfather. Godfather wangu ni Mungu. Hakuna mahali maandiko matakatifu Biblia ambayo anasema kwamba ita mtu ambaye sio baba yako ni baba. Baba ni moja, yule baba mlezi ambaye ni babako na baba ya kiroho. Baba ambao wataitwa baba baba, hiyo baba ambaye ni watapeli. Saa hii vijana kutoka Luo Nyanza hawana chao. Hakuna vijana ambao Raila Odinga ameshika mkono vijana akapeleka kwenye kazi. Hawapo. Angalia chama chake ya ODM, wazee tupu. Hakuna vijana. Hakuna. Hakuna. Kuna mtu mmoja ambaye ameshikwa akapigwa sana. Calvin Okoth Gaucho amepigwa kama burukenge. Kwani Oscar Sudi Amemshinda Gaucho na nini? Nauliza tena, Oscar Sudi na Calvin Okoth Gaucho wameshindana na nini? Gaucho ako na kila hata kushinda Oscar Sudi, lakini kwa sababu hawataki kuinua Gaucho kwa sababu ni kijana, baba yake hajulikani, mama yake hajulikani, hakuna jinsi watamuinua. Oscar Sudi ameinuliwa na Ruto. Kwa nini Raila si nominate Gaucho kwa nafasi ya John Mbadi? Ama Gaucho nini hana? Nini Gaucho hana? Oscar Sudi hana chochote, maybe birth certificate peke yake. Kwani nini Gaucho hana? My friend. So ukija hapa unaniambia Raila hapendi vijana. Hiyo ndio kweli mambo. ODM wapendi vijana, wanafiki. Wanapenda kutumia vijana kwa maandamano wauliwe. Kisha wakiwawa wanafurahi. Sasa wanaenda kufanya ndoa. Hiyo ndoa inafaidi Wajaluo na nini? Hakuna. 1997 tulikuwa kwa serikali. Raila alisaidia vijana wangapi? Hakuna. Tu akaingia kwa serikali. Wao wakasema wao Kibaki wakikuwa nitaki. Sijui waliahidi unaidiwa prime minister. Kwani wewe ndio ulisaidia Kibaki? Kibaki walijipanga na kijana wa Malwa na Charity Ngilu. Wewe ulikuja tu kudoea. Sasa unataka wakupanga, wanakupangia nini? Alikuwa anafanya hiyo ndiye afukuzwe, ndiye atafute njia ambayo atarudi nayo uchaguzi mwaka 2000 na ngapi? Na saba. Na hivyo ndiyo alifanya akafanikiwa, akarudi. Wakakiwa na Ruto. Bado Kibaki akanyorosha saa 12. Kibaki akapishwa. Akapewa prime minister. Vijana wangapi Raila Odinga aliwasaidia wakati huo? Wangapi? Hapa kuja Jacaranda, kuna kijana mmoja Mosi wana amepigwa karibu auliwe kwa sababu Raila Odinga ni maskini hoe hai, anatembea tembea tu. Kwani hii pesa tu ya kupeleka tu kaunti tu andikwe tu Mosi wana hawa pesa tu 50,000 kwa mwezi itashinda Raila Odinga? Hata kuchukua tu Mosi ama apewe tu milioni 1 afungue biashara inashinda Raila Odinga? Bwana Wajaluo wenzangu, mimi sipingi Raila Odinga basi kwa sababu yale sera zao ndio mbofu, sera ya umaskini. Mimi nimesomea fundi. Huwezi pata kaunti zote ya Jaluo, kaunti nne, huwezi pewa tenda. Huwezi. Wanakupea kwani babako ni nani? Mamako ni nani? Unatoka kwenye ukoo gani? Huwezi. Nikupea tu vijana wamesimama tu kwa nyuma ya kwa mlango ya ofisi. Wanapewa tu 3,000 3,000, hizo 200 200. Lakini vijana wakienda proposal, oh hii kitu hakuna siku vijana watapewa tenda Wajaluo. Kwa sababu gani? Mentality. Tunataka mtu kama Orwa Ojode aliajiri Wajaluo kwa Kenya Police na kwa Kenya Army. Orwa Ojode hakuwa na ubaguzi. Bora tu class 7, darasa la 7, class 8 uko sawa. Kwani bunduki inataka degree gani? Bunduki tu. Kitu ambacho unapiga tu hivi. Kwani inataka degree gani? Bunduki tu unapigwa kwa angle tu na nini? Ni inataka masomo gani? Orwa Ojode akakufa kwa sababu alikuwa anasaidia Wajaluo. Tom Mboya is gone kwa sababu alikuwa anasaidia Wajaluo. Ouko Robert is gone kwa sababu alikuwa anasaidia Wajaluo. Lazima sisi kama jamii tuite mkutano, tujiulize maswali. Something is wrong somewhere. Bwana, Kenya Wajaluo wameshimika na hawana chochote, hawana hata redio, hawana hata TV ambayo ni international, ambayo ni yao. Hakuna local tu TV. Bwana, mandugu zangu, hii siasa ya unafiki, hii siasa ya ODM, hii ya ODM, hii my friend, nasema leo tarehe 7, nasema leo tarehe 7 bwana, hii Wajaluo wanaenda kubaki kwa ODM peke yao. Hii nasema leo tarehe 7 mwezi wa 3. Wajaluo wanaenda kubaki peke yao kwa ODM peke yao. Ninasema leo kwa sababu Mkisii yuko tayari kuongozwa na watu ambaye si wenye maendeleo. Wakisii walifaidika kwa sababu Simon Nyachae ama Simeon Nyachae the late baba ya Wakisii, mtetezi ya Wakisii, huyo ndiye aliyejenga Kisii hadi wa leo Kisii ni tajiri kwa sababu one person. Sisi tuko na Raila Odinga ameshimika dunia kote.
Lakini Luo Nyanza hakuna hata kampuni ya mende. Haipo. Haipo. Haipo ndugu zangu. Haipo. Mimi nitasema sitaki ni wanipende, wanipendie ni kwa wani Mungu. Wao si Mungu. Maisha yangu napewa na Mungu, my friend. Wakati imewadia. Mimi siko kwa siasa ya ukabila. Ati lazima nisifu Raila ndio nione. Sitaki. Ni Mungu ndiye alijua siasa akaweka ndani mwangu na ni Mungu ndiye aliniumba. Na kabla niumbwe, Mungu alijua kwamba mjukuu atakuwa mwanasiasa. Na kabla kuwa mwanasiasa, Mungu alijua mjukuu atakufa siku fulani na atakufa kama kuna umri fulani. Na hicho chungu. Wakati ODM wanatoa mtu kama Salasya kwenye kamati, anatolewa kina Ndindi Nyoro, watu ambao wako na akili na ajenda ya taifa la Kenya, inaletwa Sekofan Tumbo Kirat, watu ambao hawana idea ya kujenga Kenya. Ndugu zangu Wajaluo, kuna siasa tunapelekwa kama jamii 2027. Mjaluo utatafuta rafiki, utabaki peke yako. Nimekuambia leo tarehe 7. Nimekuambia. Kwa sababu gani? Siasa is about interest na interest is about common mwananchi. Wanafaidika lasha, wanatajirika lasha. Namalizia na Central na Kisii. Wakisii wamejipanga na ninashukuru Mungu sana, na nataka niombe jamii ya Luhya Kisii ya kwamba tafuteni uhusiano nyinyi Natembeya, aliyekuwa jaji mkuu David Kanani Maraga na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Maina Njenga, Mheshimiwa Peter Munya. Kujeni tuzungumuze nasi kama vijana wa Kenya wa Gen Z, tutengeneze Kenya. Tuchague candidate kama ni Maraga, tuko tayari kufanya kazi na yeye kama vijana. Kama ni Mheshimiwa George Natembeya, tuko tayari kama vijana kufanya nao. Hao watu wawili, mmoja wao akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. Kwa sababu David Maraga tuliona uongozi wake alipokuwa jaji mkuu ya mahakama ya upeo. Tumeona Natembeya alipokuwa regional commander, yale aliyosema, na tumemwona sasa hivi akiwa governor, yale ambayo anafanya Trans Nzoia. Tumeona Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiwa mbunge wa Kiharu constituency. Tumeona Irungu Kang'ata, gavana wa Murang'a. Tumeona Peter Munya akiwa gavana na akiwa waziri wa kilimo. Na tukaona Mheshimiwa Maina Njenga yale ambayo anasaidia nayo vijana. Nataka kusema bila uoga, niko tayari kupigania kampeni ya kuongoza Maraga kama rais ama Natembeya kama rais na Mheshimiwa Ndindi Nyoro kama deputy ama Peter Munya kama deputy ama Maina Njenga kama deputy ama Irungu Kang'ata kama deputy. Niko tayari. Hatuwezi blackmailiwa na waizi wachache, wanyang'anyi, waporaji ambao wamezunguka serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, serikali ya Ruto. Tunawafuata kwa ajili ya maslahi ya tumbo zao binafsi. My fellow Kenyans, lazima tuangalie utendaji kazi na viongozi waadilifu kama jaji mkuu mstaafu David Kanani Maraga. Ako na capability na uongozi ndani mwake ya kuongoza na kubadilisha taswira na tabia ya nchi ya Kenya. Kenya tunapoteza umuhimu na thamani yetu kama taifa kwa sababu mambo ya diplomasia kati yetu na nchi zingine hawatuamini. Uganda hawatuamini, South Sudan hawatuamini, Sudan kwenyewe hawatuamini, Gabon naye pia tu. Afrika kuna mtu anaamini Kenya kwa sababu unafiki ya kisiasa. My fellow Kenya, mimi ninawarai ya kwamba tusikize Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Gavana huyu ako na capability na uwezo ya kuongoza taifa la Kenya ili turudishe taifa letu kwenye njia mwafaka Ya kama nchi ya taifa la Kenya. Lakini kama bado tutazidi kufuata Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, wanafiki wa tumbo. Kama tutazidi kufuata Raila Odinga na William Ruto, wanafiki wa tumbo. Ndugu zangu, hawazungumuzi tatizo letu ya elimu, hawazungumuzi ukosefu ya ajira, hawazungumuzi mambo ya wizi ya mali ya umma. Kama wao ndio wanatuibia na tunataka kurudisha tena, si watatuibia zaidi? Lazima kama tunataka kukomesha uishi, mambo ya kuiba mali ya Wakenya, tulete Maraga ama Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Watu wanachukia Wakikuyu kwa sababu Wakikuyu wako na mentality moja. Kama wewe si mchapakazi unaonyeshwa mlango.